Kwa hiyo atakikana yustatabu. Ni maneno yanazungumza. Sasa akiambiwa ni alkalbu alawi, ايش المشكلة فيه؟ Mushkili uko wapi? Au sisi hatufahamu? Sasa haya ni machache, ni faidh min, ni ghaidhu min faidh, ni tone tu katika mafuriko. Hili ni tone katika mafuriko, lakini ana balaya wa ajaib, sijaona mfano wake. Ana mambo ya balaa na mambo ya ajabu ambayo mimi sijaona mfano wake, mtu mwenye fatawa kama hizo. Lakini kwa sababu yeye ni katika Ikhwanul Muslimin, bado watu wanamuadhimisha, bado watu wanalazimishwa kusoma kitabu Al-Halal wal Haram na aliyomo ndani yake katika mambo ya haramu ni akahalalisha, lakini watu bado wanahimizwa na kuwekewa karibu, someni Al-Halal wal Haram, mziki halali, sinema, vikundi vya maigizo, mambo chungu nzima yote halali. Na katika mafatawa yake mengine alishawahi kuulizwa na mwanamuziki mmoja huko Amerika, ambaye Amerika au Europe, alitubia, mimi sina kazi zaidi ya kuuza hizi, ana shingo zake zile ambazo alizitoa sasa zile kwenye soko. Sasa mimi nimesilimu sasa, lakini shughuli yangu ndiyo hii. Je, yafaa kuendelea kuuza miziki na nini na kula kupitia riziki? Sema la basa, la basa. Dini hiyo ni dini. Sasa Allah tabaraka wa taala, watu wanawachuoni wa sampuli kama hiyo katika Qur'ani amewaita au amewapigia mfano wa mbwa katika Qur'ani, lakini nitatosheka na haya maelezo. Sasa kama lau mimi nasema lau kwamba awe ni shekhe wa hapa Tanzania ayasema maneno haya, watu pengine wamchukie. Sisi mathalan tumepitia BAKWATA mathalan kufanya muhadhara, mbona nyinyi mmejiunga na BAKWATA alafu na hali ya si kweli, si ndio? Huyo azungumza hasa Mwenyezi Mungu amrehemu, pop amrehemu, kimya, hawasemi kitu na wala hawezi kuthubutu kusema chochote. Katukanwa, hawa mtukana. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin.